Vijana kwa sasa ni taifa la sasa na kwenda mbele. Jipigieni makofi mengi vijana. Kwa ndugu zangu, nimeona nianze na dibaji hiyo, nikimaanisha niko eneo serious na nyeti sana, nikitambua maendeleo ya taifa lolote yanamtarajia kijana, na ndiyo maana tunawatarajia na kuhakikisha kwamba tunawasaidia katika kila hali kuhakikisha mnafikia malengo na matamanio yenu. Vijana wenzangu, hatuwezi kufanikiwa kama hatujabadili mitazamo yetu. Kwanza uzalendo katika taifa letu, lakini vile vile kujua ule wajibu ambao unao wewe, hakuna mtu mwingine ataufanya isipokuwa wewe mwenyewe. Wapo Wasukuma waliwahi kusema, if you stop thinking, someone will think on your behalf. And the same if you stop acting, somebody will act on your behalf. Na vivyo hivyo wakaongeza na kusema, kama wewe unaziona changamoto na wewe sio sehemu ya utatuzi wa changamoto hizo, basi wewe utakuwa sehemu ya changamoto. Serikali zote duniani leo zimetoka katika kufanya biashara direct. Viwanda vilifungwa, mnakumbuka, sio? Sio tu Tanzania, maeneo mengi, Mwatex, Mutex, Swikiritex, wapi na kadhalika, mnafahamu, na makampuni mengine yapo. Serikali zilitoka katika hiyo kutokana na matukio yaliyotokea kwenye vita ya kwanza ya dunia, Great Economic Depression, na vita ya pili ya dunia, na baadaye mifumo ya maendeleo ya sayansi na teknolojia, mambo mengi yakabadilika duniani. Kwa hiyo serikali nyingi duniani leo zinatoa huduma kwa wananchi, hazifanyi biashara tena. Na ndio maana leo ukienda hospitali zilizojengwa nyingi sana katika ilani ya Chama cha Mapinduzi, utakuta zimejengwa hospitali, zahanati, vituo vya afya mamilioni nyingi kabisa. Lakini ukienda kutibiwa kwenye hospitali ya serikali, gharama yake ni tofauti na ukienda private. Ukienda kusoma sekondari ya serikali ni bure. Private ukienda kusoma ada ya chini ni milioni 1. Uongo kweli? Tuseme ukweli, si Watanzania wote, kweli sio kweli? Kwa hiyo ndiyo nafuu ambayo serikali inatoa huduma, masuala ya afya, masuala ya elimu, masuala ya miundombinu ni huduma, haitoi, haifanyi biashara. Kwa hiyo kwenye maeneo hayo unaweza ukaona kwamba kijana sasa akitoka hapo, kwa yule aliyeingia kwenye mlengo wa elimu, lakini wapo ambao hawafanikiwi kwenda sekondari au shule ya msingi kumaliza, wanaoishia katikati, wanaamua kwenda kwenye kilimo, wanaamua kwenda kwenye biashara au mambo mengine, wako mtaani. Serikali imeweka mpango, ikatoa agizo kwamba katika halmashauri zote tulizonazo 195 itakuwa ni wajibu wa serikali kuhakikisha inawawezesha vijana hao walioingia kwenye kilimo, inawawezesha vijana walioingia kwenye masuala ya ujasiriamali na kazi nyingine zozote, kwa kutenga na kutunga sheria maalum itakayofanya halmashauri kila mapato yao ghafi yatakayopatikana, 4% iende kwa vijana, 4% nyingine iende kwa wanawake na 2% kwa watu wenye ulemavu. Hayo yamekuwa yakitekelezwa kwa hapa Dar es Salaam. Ninayo furaha kuwaeleza, jana nilikuwa nafanya kazi hiyo ya kupita kwenye maeneo ya viwanda kuangalia kazi za staha, lakini pia haki za wafanyakazi vijana wanaofanya kazi. Nimezunguka na kuangalia pia vikundi vya wajasiriamali na vijana katika mkoa peke yake wa Dar es Salaam. Tangu zoezi hili kuanza, tuna takribani ya bilioni 50 ambazo zimetoka kwa ajili ya vijana. Pigeni makofi mengi. Kwa kama serikali mipango ndio inakuwa hapo kuweza kuhakikisha kwamba unatanua private sector, lakini sambamba na hilo serikali imetoa agizo pia kupitia Mheshimiwa Rais kwamba wizara zote zinapopewa bajeti na kutengewa fedha lazima zizalishe fursa za ajira. Na ndio maana umesikia katika kipindi hiki haijawahi kutokea katika Wizara ya Kilimo imetengewa bajeti ya trilioni 1. Pigeni makofi mengi Mheshimiwa Rais. Na sababu kubwa ambazo zimesababisha upungufu wa ajira duniani kwa sehemu kubwa, mojawapo ni uwepo huo wa science and technology. Leo mashine moja inaweza kufanya kazi ya watu 100. Kwa hiyo ina replace nafasi za ajira za watu walio wengi zaidi. Kwa hiyo mafanikio ya sayansi na teknolojia yana faida, kuna faida hasi na chanya. Lakini sambamba na nanyewe yote mnafahamu, jana nilikuwa eneo fulani kwa ajili ya vijana, mashine ndogo tu inamenya viazi kutengeneza clips, Ni viazi unavitupia pale, hiyo hiyo inaviosha, hiyo hiyo inavimenya, hiyo hiyo inaenda inavikata, hiyo hiyo inaenda inavipima kwa saizi, vinatoka upande wa pili. Lakini kazi hiyo, na wakawa wanasema gunia moja linaweza likafanywa kwa chini ya saa moja. Lakini tungesema kwa kipindi kile cha zamani wapo kiwandani, maana yake ni Watanzania wawepo wa kuosha, wawepo Watanzania wa kumenya viazi, wawepo Watanzania wa kuvichambua na kuvipima kwenye kilo ili viingie kwenye mfuko. Uongo kweli jamani? Leo kompyuta moja inaweza ikareplace nafasi ya vijana hata 100 kwenye nafasi za kazi. Kwa kufanya hivyo, mipango iliyopo mizuri ya serikali ni kukabiliana na changamoto za kisayansi na teknolojia ambazo zinapunguza nafasi za ajira. Lakini pili, kingine kinachopunguza nafasi za ajira kwa sehemu kubwa ni maendeleo chanya, ongezeko la wahitimu. Tunavyoongeza vyuo vikuu, tunavyoongeza shule za msingi na sekondari, tunaongeza pia idadi ya wahitimu, na wote tukimaliza tunatarajia kuweza kupata ajira. Ndio maana mfumo serikali ikaona mbadala wake ni kutengeneza fursa sasa za entrepreneurship, kujitegemea, kufanya kazi, kujaza uzalendo, lakini pia kuona namna gani tunaweza tukatafuta fedha za kuwasaidia kiuchumi, kuwa na startup capitals kwa ajili ya kuwakwamua. Watakaopata bahati ya kuajiriwa basi itakuwa ni bahati yao, lakini ukiwa hauna bahati kama Katambi basi itakuwa hivyo. Na kwa mwaka huu wa fedha, kwa mpango wa jiji la Dar es Salaam, kwa maana ya mkoa wa Dar es Salaam, wameweka kwenye mwaka wa fedha bajeti ya bilioni 14 kwa ajili ya kutoa kama mikopo kwa vijana na vikundi mbalimbali. Pigeni makofi mpango wa Chama cha Mapinduzi. Kwa haya ndiyo mambo ambayo kwamba kwa hiyo uwe kwenye elimu sio kwenye elimu, serikali inakufikia na inakusaidia. Sasa ikishakupa fedha imekuwezesha, lakini pia yapo mafunzo mbalimbali ambayo yametolewa kwenye vyuo vya VETA. Serikali yetu kwa sasa inaenda kufungua vyuo vya VETA vya ufundi kila wilaya hapa nchini, na fedha zimekwisha kutoka kwa ajili ya ufunguaji wa vyuo vya VETA kwa ajili ya kada ya kati, ili watu waweze kupata ujuzi na skills ambazo zinatakiwa kwa ajili ya kujikwamua katika uchumi. Lakini sambamba na hilo, vyuo vikuu vimeongezeka. Na niwaambie ndugu zangu vijana wenzangu, changamoto nyingi na kubwa ambazo tunaweza kuzizungumza kwa pamoja ni hizi zinazohusiana na masuala ya ajira. Katika kufanya hivi, mipango ndiyo hiyo imeendelea kuwepo ya mafunzo. Kwa mfano, mafunzo ya greenhouse yalifanyika, wapo vijana waliopelekwa Israel zaidi ya 100, si ndio? Na wengine walienda Marekani ili wakija waweze kuwapa ujuzi wengine. Kwa tunaendelea na mipango hiyo mingi ya kuweza kuhakikisha vijana muda wote wako guided. Lakini pia kama kwamba haitoshi, ipo mipango mingine mingi ambayo serikali inaendelea kuifanya. Kwanza ya kupanua private sector, kwa sababu kumekuwa na changamoto ya ajira. Ndugu zangu, duniani kote changamoto ya ajira iko asilimia 6.3 na inakadiriwa zaidi ya watu bilioni 200 hawana ajira duniani. Ukija kwa context ya taifa letu, tumejitahidi kwenye maeneo mengi. Tanzania walau unaweza kukosa ajira, lakini kazi huwezi kukosa. Na katika maeneo hayo nini kinachofanyika? Vijana oye! Nataka kuwaeleza ili tuelewe vizuri hapa. Context hiyo ni nini kinafanyika baada ya dunia kutoka katika hizi changamoto za uwepo wa nini? Dunia zamani serikali zilikuwa zinafanya kazi ya kuajiri. Kila mmoja anaajiriwa serikalini. Wakati tunapata uhuru tulikuwa Watanzania milioni 12. Vyuo vikuu kilikuwa kimoja. Kwa Afrika Mashariki kilikuwepo Makerere na University of Dar es Salaam. Wakati huo ilikuwa kama hivi, mnafanya mtihani wa UE, mnaita nini ile final, eh? Hapo nje kuna watu wa misitu, kuna watu wa polisi na kuna wengine wamekisha kuchaguliwa kabla hata mjamaliza mtihani, wanataka kuwaajiri. Uongo kweli? Wapo wenye umri mkubwa hapa kidogo. Mkurugenzi pia ulikuwepo unakuwa kipindi hicho, si ndio? Nasema uongo kweli? Tuko ndani tunafanya mtihani, watu wa maliasili wanakutaka pale, lakini wewe ni kuchagua. Wengine polisi wanasema twende polisi, wanasema hapana. Mwingine anakuambia twende BOT, uhasibu na mabenki, wanasema hapana. Wakati huo tukiwa milioni 12 na wakati huo chuo kikuu ni kimoja. Leo tunazungumza, nataka kuambia kuna positive na negative change ya development. Leo tunazungumza vyuo vikuu viko zaidi ya 60. Vyuo vya kati vya kawaida, colleges na kadhalika, viko zaidi ya 100. Wahitimu kwa mwaka, demographic population ni zaidi ya wale ambao tunatafuta ajira kwa mwaka ni zaidi ya 250,000 kila mwaka.
Serikali zimekuwa zinatoa huduma, hazifanyi biashara, hazina makampuni, hazina nini, zimebaki kuwa na taasisi za kutoa huduma duniani kote. Mwende mstadi, na sasa bahati nzuri na I'm talking with millennium generation, ni kizazi kipya hiki ambacho sio born before computer kama ndugu zetu wengine. Sasa katika kipindi hicho kwamba tuna population ya vijana labda 200 ambao tunatafuta ajira kila mwaka. Uwezo wa serikali kuajiri pengine ni ajira 50,000 au 40 zikitoka, na wakati mwingine inaweza ikawa kwa mwaka, kila baada ya miaka miwili au mwaka mmoja. Nini Mama Samia Suluhu Hassan akaona suluhu nzuri ni kufungua private sector. Private sector ije, wawekezaji waje kwa wingi, kampuni nyingi zifunguliwe, viwanda vingi vifunguliwe, ili kuongeza wigo na upana na uwanda wa ajira. Amefanya hivyo. Tumefanya mabadiliko ya sheria za ajira zinazokuhusu kuratibu ajira za wageni. Tumefanya hivyo katika sheria za uchumi, sheria za kodi, katika kupunguza ili kuattract investment wa watu, wawekezaji waje wengi, ili kuweza kuhakikisha kwamba unafanya kazi. Ukiangalia sasa hivi wafanyakazi wa serikali wote kwa ujumla wako takriban 500,000 na kitu hivi. Lakini population ya Watanzania tuko milioni inasemekana kuwa 60, na ndio maana ni muhimu tuingie kwenye sensa ya watu na makazi tupate takwimu sahihi kwa ajili ya kufanya mipango sahihi ya serikali. Sasa katika eneo hilo utaona kwamba kama idadi ni hiyo, kumbe waajiriwa wengi, hata takwimu za kidunia zinakueleza 61% ya dunia wako kwenye private sector, kwa maana ya ajira zisizo rasmi.